Vita ya Majimaji ilipigana miaka 114 iliyopita, lakini sasa hivi tunaendeleza vita Majimaji kwa mlengo wa mapambano ya kiuchumi. Kwa hiyo kwetu sisi vita ya Majimaji haijaisha,
tunaendelea nayo kwa
sababu bado mapambano ya kumkomboa mwananchi wa Songea, mwananchi wa Tanzania kiuchumi yanaendelea, na tunaendelea na falsafa
ile ile. Na katika wizara ambayo
Mheshimiwa Rais amenipa ni hudumu, tunaendeleza utalii ili kuendeleza vita hiyo ya Majimaji katika sekta ya utalii. Lakini muhimu zaidi, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi bado mapambano ya kiuchumi ndio yameteka ilani katika vifungu vyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nafahamu kwamba wewe pia pamoja na kwamba unamwakilisha waziri mkuu leo, umebeba kofia ya waziri mkuu na umekuja huku, watu wengi hawajui wewe ni shemeji yetu. Jamani, shemeji oye! Miaka 114 ni muda mwingi sana. Hao walioshiriki wakati huo wote sasa hivi hawapo, lakini sisi tupo ili kuwaenzi na kuenzi ushujaa wa hawa wazee wetu. Maana leo tunasema maisha ya wazee wetu ni fahari yetu. Ni fahari kwa sababu wazee hawa waliipigania nchi. Walijua mzungu Mjerumani ana bunduki, wao walikwenda kwa mkuki na mawe. Huo ni ushujaa na uzalendo wa hali ya juu. Kwa tunapokumbuka leo, tukumbuke kwamba kama wazee walipanga mbegu hiyo ya uzalendo, na sisi tuiendeleze katika kuipigania nchi yetu kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatuelekeza. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tulipo wenyeji wa Songea wanapaita mashujaa, kiserikali panaitwa makumbusho ya Majimaji, lakini kwa wenyeji wa Songea pamoja na mimi tunaita mashujaa. Ni mashujaa kwa sababu ni eneo la mashujaa, kwa sababu mashujaa wetu walizikwa hapa, kwa sababu wazalendo wetu walizikwa hapa, kwa sababu ni eneo ambalo sisi tunalitumia kuenzi urithi wa utamaduni. Ni eneo ambalo tunatumia kuendeleza utalii na historia ya ukombozi. Ukombozi wa Mwafrika una historia kubwa sana hapa katika Tanzania. Mapambano yaliyodumu kwa muda mrefu zaidi dhidi ya mkoloni yalifanyika katika eneo hili. Kwa hiyo ni sehemu ya kujivunia, sehemu ya kihistoria na sehemu yenye sifa kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi binafsi kama mbunge wa Songea mjini, lakini pia kama waziri wa maliasili na utalii, nina kila fahari leo tunapokaa hapa na kuendeleza huu urithi wa utamaduni na utalii wa utamaduni. Lakini tunapofanya hivyo, tunakumbuka pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amesema shule zote za msingi na sekondari ziingize somo la historia na uzalendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tu nikwambie tayari manispaa ya Songea imeshaanza kutekeleza agizo hilo kwa vitendo.